Shukrani sana wadhamini wetu wa kipindi hiki kinachoitwa Ripoti za Mtaa. Jina langu naitwa Elijah Beyeza. Vile vile tuko live kupitia Kipepeo Digital TV na kuomba msikilizaji usiache kulike na kucomment na kusubscribe, na kuomba usubscribe hapo kwenye maandishi mekundu. Jina langu naitwa Elijah Beyeza. Tunaendelea msikilizaji. Tuko wilaya Ilala, kata ya Kivule, ambako taasisi ya Jamii Kwanza Initiative leo wameweza kwenda shule ya msingi Kivule ambako kuna darasa la wanafunzi wenye uhitaji maalum. Wameweza kutoa misaada mbalimbali kwa ajili ya kuwatia moyo. Mkurugenzi wa taasisi hiyo anaitwa Daniel Migela ameweza kuzungumza na akasema wao kama taasisi wameliona hili kuweza kufika mashuleni kuwatia moyo, japo ni kidogo, lakini wameamua kuwatia moyo. Na msikilizaji huyu hapa tumsikilize alichokizungumza na Kipepeo Digital TV.
Sisi kama taasisi tuna kipengele kimoja ambacho tunasimama nacho kati ya vile vinne ambao tunafanya education improvement. Kwa kwenye uboreshaji wa elimu, leo tumeona ni vyema tukafika kwenye shule hii kwa ajili ya kuwaona hawa watoto na kutoa mahitaji madogo madogo ambayo yanatakiwa kwenye shule. Viko vitu ambavyo wanatamani kupata, kwa mfano wanahitaji mikeka, madaftari, chakula, sababu watoto hawa wanapokuwa hapa shuleni wanahitaji kula, wanahitaji vitu vingi vya msingi na vya muhimu zaidi. Kwa sisi kama taasisi tumeliona hili, lakini kama mkurugenzi nachukua nafasi hii kutoa rai kwa jamii na wadau mbalimbali, mashirika ambao wanajihusisha na maendeleo ya jamii na watoto hususa, ili waweze kuliona hili pia, na ikiwezekana serikali pia ikalichukua ikaona ni sehemu muhimu na ya pekee sana kuweza kuweka mkono wake ili watoto waweze kupata elimu. Ninatambua kwamba serikali nayo kusudi kubwa na zuri sana la kuhakikisha kwamba kila mtoto amepata elimu kwa sababu ni haki yake, lakini kuna hawa ambao wamesahaulika, wamebaki nyuma. Watu wengi huwa hatulisemei, watu wengi hatuwaoni kwa sababu tunaona ni kazi kubwa sana kukaa nao, ni kazi kubwa sana kuishi nao. Lakini wako walimu ambao wamejitoa, wametoa muda wao kuwa sadaka ili watoto wao nao wapate elimu, kwa sababu wana haki ya kupata haki sawa na watoto wengine. Kwa ndugu zangu wananchi, ndugu zangu wadau wa maendeleo ya jamii, serikali, tulione hili. Hebu tunyoshe mkono wetu, hebu tufanye jambo kwa pamoja. Shule hii imeamua kutoa chumba kimoja cha darasa kwa ajili ya kuwakidhi hawa watoto. Lakini haimaanishi kwamba watoto hawa ndio wameishia hapo. Kuna watoto wengi sana mtaani, kuna watoto wengi sana kwenye jamii wangetamani wapate shule ya kwao binafsi na walimu wakae pale kujua kwamba kazi yao ni kufundisha watoto. Lakini hapa kwa sababu ya huruma ya walimu na uhitaji ambao jamii imeuona na watoto na wahitaji, wakasema hakuna namna, tutoe kichumba kimoja. Sisi kama taasisi tunaweza kufanya jambo, lakini tunatamani wadau wengi tukijitokeza tukaungana kwa pamoja, tunaweza tukajenga kitu kikubwa kwa ajili ya manufaa ya hawa watoto, tukafanya jambo kubwa sana kwa ajili ya faida ya watoto. Hiki ni kizazi cha kesho.
Kwa majina mimi naitwa Ismail Ibrahim, mwenyekiti wa mtaa wa Kerezange, kata ya Kivule. Nipo hapa kwanza kutoa shukrani kwa taasisi ya Jamii Kwanza kwa moyo wao wa kujitolea katika kuhakikisha wanafikisha misaada mbalimbali katika jamii. Lakini jambo la pili, nitoe wito kwa wananchi na wadau wote wa maendeleo na taasisi zile zisizo za serikali ziunge mkono juhudi za serikali katika kutambua haya makundi maalum na kuyapatia mahitaji. Nafikiri ni hivyo tu.
Kwa majina naitwa Salama Amiri Mohamed, afisa mahusiano katika taasisi ya Jamii Kwanza Initiative. Disability is not inability, kwamba ukiwa mlemavu basi sio kwamba ndo huwezi kufanya kitu chochote. Mlemavu pia ana haki ya kufanya kitu chochote, mlemavu ana haki ya kusoma, mlemavu ana haki ya kupendwa, mlemavu ana haki ya kuaminiwa, mlemavu ana haki kama watoto wengine walivyo na haki za kibinadamu zote. Kwa sisi kama Jamii Kwanza tumeguswa na hili swala, tumekuja kuonyesha upendo kwa watoto hawa, na tunawaomba pia wadau wengine, wananchi wengine, wakereketa wengine wa maendeleo waje kwa namna moja ama nyingine, tushirikiane nao tuweze kuwasaidia watoto hawa. Na sio watoto tu, tunadili na mambo ya kijamii mbalimbali kama vile masuala ya hospitali, kwenda kuwatembelea watoto yatima. Kwa hiyo matukio kama haya yakifanyika, tunawakaribisha sana wadau kujumuika nasi katika matukio yetu. Na naomba kuchukua nafasi hii kuishukuru timu yangu ya ushindi, wana jogging, kujumuika nasi mpaka kulikamilisha Tukio hili. Asanteni sana na nashukuru sana.
Alikuwa hawezi kuongea kabisa, na huwa siku ya Jumatano ni siku kwa ajili ya mazoezi ya kurekebisha kama hawezi kutembea, hawezi kuongea, hawezi kufanya.
Kwa sababu tunapata changamoto nyingi. Kuna watoto ambao hawaletwi, wanafichwa, lakini wazazi bado hawana elimu kwamba hao watoto wanafundishika.
Siku ya Jumatano ni siku ya michezo.
Yaani hakuna asiyefundishika, hata aliyelala.
Sasa tungekuwa tunajua mnaokuja ni wana michezo, tungewaalika mje siku ya Jumatano. Yaani ingekuwa mngetusaidia sana, lakini tunawakaribisha hata siku nyingine mje siku ya Jumatano basi tucheze pamoja. Kwa hiyo tunaweka mziki na kama mnavyoona kuna TV pia hapo wanaangalia matendo. Kwa hiyo kwa kupitia mziki Christina aliweza kuongea na alikuwa anapenda wimbo wa Diamond ule Magodoro Tumelowesha Maji. Akaanza hapo hapo kuimba Magodoro Tumelowesha Maji, mwisho wake akaweza kuongea na kuweza kujieleza. Lakini pia tunapata changamoto mbalimbali kama mnavyoona, chumba tunachotumia sio rasmi kwa ajili yao. Yaani hatuna miundombinu yao. Hawa wanatakiwa wawe na vyumba vitatu vya madarasa kwa sababu kuna hatua ya kwanza, ya pili na ya tatu. Sasa kuwaweka wote kwenye chumba kimoja kwetu si changamoto, kwa sababu unavyoona wote, kila mtoto mmoja anafundishwa peke yake kadri ya uwezo wake, walimu wawili. Watoto tunao 94 hapa. Nasema tu kwamba wengine hawaji kutokana na changamoto mbalimbali. Inatakiwa mwalimu mmoja afundishe watoto watano. Sasa sisi tuko pia hatuna vifaa kama vya muziki, kwa sababu muziki tunautumia kufundishia, hatuna pia. Alafu
Mimi kwanza nishukuru
vifaa vya michezo pia hatuna, mipira nini hatuna.
Mwenyezi Mungu kwanza kwa kuweza kutuafikisha siku ya leo na kila mmoja wetu kupata pumzi na kufika mahali hapa, kwa maana kama asingekuwa yeye sisi tusingefika mahali hapa.
Yaani tungekuwa nayo mipira, tungekuwa nazo jezi. Kama mmeona mmeingia tu mwingine.
Lakini pia niweze kumshukuru mkurugenzi wangu Mr. Daniel Migera wa Taasisi Jamii Kwanza Initiative pamoja na watendaji wake, kwa maana kwamba hii nguvu kubwa ambayo unaiona hapa, mawazo yake ilianza muda mrefu sana. Tuliwaza kuwa na maono ya kwamba kuisaidia jamii yetu, kuishika mkono jamii yetu, tuwe sehemu ambayo jamii itasogea na kupiga hatua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na ndio maana hata kuchunguza majukumu yetu ambayo tunayafanya katika programu mbalimbali ni kwamba tunakimbia jogging, lakini tunaazimisha kupitia matukio mbalimbali ya kijamii, kwa maana tunatoa elimu ya kuweza kupinga ukatili wa kijinsia, tunatoa elimu kwa namna ya wazazi ama walezi kuweza kuona umuhimu wa elimu ili kuweza kuhakikisha watoto shuleni, na hata wale ambao hawana uwezo kufika mashuleni tuwashike mkono ili waweze kuhakikisha kwamba wanafika na kufikia malengo yao. Hivyo siku ya leo tumefika mahali hapa shule ya msingi Kivule kwa ajili ya kuweza kuwaona watoto ambao wenye mahitaji, kwa maana kwamba wenye ulemavu wa mwili pamoja na akili, ili kuweza kuona ni kwa namna gani tunaweza kuwafariji nao wajione wenye thamani. Kwa maana pia tulianza na jogging asubuhi, lakini jogging ile tulikuwa tunashajiisha na tamati yake ilikuwa ni mahali hapa, tuweze kuwaona wadogo zetu ambao wenye ulemavu wa akili na viungo waweze kuona kwamba kumbe kuna jamii, kuna watu nje kwamba wanathamini na wanatujali, kwa sababu leo tumecheza nao, tumekula nao, tumekunywa nao. Hii inawajengea faraja katika mioyo yao, na hata kama kuna sehemu ya ulemavu na mawazo mbalimbali ambao umekaa katika bongo zao, basi wanaweza kurudi majumbani wakiwa na afya kabisa kwamba leo tulisherehekea na JKI, leo tulifurahi na JKI. Kuna watu wamekuja wametufariji, kuna watu wamekuja wameonyesha upendo kwetu. Hii iwe rai kwamba mdau mkereketo mdau wa maendeleo katika jamii aweze kuona kwamba pia kuna haja na tija ya kuweza kufanya hiki ambako kimefanywa, kwamba si peke yetu kwamba tunaweza tukafanya, kwa sababu Tanzania ni kubwa na serikali peke yake haiwezi. Hivyo sisi mashirika binafsi tunafanya shughuli hizi kuweza kusaidiana na serikali ili kuweza kuhakikisha kwamba watoto hawa nao wanajiona wana thamani katika jamii. Tusiwabague, tuwapende, tuoneshe kwamba na sisi ni sehemu yao, kwa maana kwamba hawa ni viongozi pia wa baadaye, hawa ni madaktari wa baadaye, hawa ni marubani, wahandisi wa baadaye, mainjinia. Hivyo mimi niweze kusema kwamba shukrani zangu za dhati ziende kwenu timu ya Ushindi, kwa maana kwamba tangu tulivyoanza zoezi hili la jogging mpaka kuja kufikia hapa, niwashukuru wazazi, niwashukuru walezi ambao walikuwa wanaweza kutufuatilia katika haya majukumu yetu ambayo tunafanya kila siku. Nishukuru timu nzima ya JKI pamoja na vyombo vya habari, kwa maana vyombo vya habari nyinyi mmesimama kama daraja, kwa maana ya kuweza kufikisha huu ujumbe wetu katika jamii. Wadau mbalimbali waweze kutuona kwamba nini tumefanya na nini wanatakiwa wao wafanye ili tuweze kuisogeza Tanzania yetu katika mahali fulani. Niweze kusema asante kwa kunisikiliza, lakini pia nitoe rai kwa wadau wengine, kwa maana kwamba watakapoguswa na wao waje kushirikiana na sisi, au huko walipokuwepo basi nao waandae program kama hizi ziwe endelevu, kwa maana Tanzania ni kubwa sana, ina maeneo mengi ambapo wanafunzi wenye mahitaji maalum wanapatikana.
Hivyo nao wafike waweze kutoa michango yao.